Mtazamaji, kuna dawa hii hapa kama mnavyoiona. Hii dawa kwa jina la Kiswahili watu wengi wanaitumia kama kivumbasi. Mkiona hiki kivumbasi, hii ni dawa nzuri sana ndugu zangu watazamaji, inaitwa kivumbasi, japokuwa ina majina mengi sana, kila sehemu wanaita hii dawa kwa majina yao. Mfano, watu wa ziwani, Ziwa Nyasa wanaita ni dawa ambayo inaitwa lumba lumba. Lakini sisi Wabena, mimi mwenyewe ni Mbena ndugu zangu, mimi sio Mngoni wala sio Msafwa. Sisi Wabena huku Njombe tunauita hii dawa kama mnunga nunga. Watu wa Kilimanjaro wanauita kama munyenye. Ninataja kwa majina tofauti tofauti, lengo mtu asiniulize kwa kikabila chao. Watu wa Kilimanjaro wanaita hii dawa kama mnyenye. Watu wa Tanga wanauita luvumba mpuku. Watu wa Tanga wanaita luvumba mpuku. Wahaya na Wanyambo wanauita kama kashigwagware. Kashigwagware. Watu wa Kenya ndugu zangu kabisa wanauita kama kivumbani. Watu wa Uganda wanaita hii dawa kama mjajanuka. Lakini watu wa Burundi watu wanaita hii dawa kama agakuruzo. Watu wa Malawi wanaita hii dawa kama kavavumba, kavavumba. Watu wa Kongo, mutu ya Kongo wanaita hii dawa kama tolumbalumba, tolumbalumba. Lakini watu wa Komoro, nchi ya Komoro wanaita hii dawa kama nkadi, na wengine kwa jina ambalo wengi wamezoea wanaita mwinula. Sasa ndugu zangu, hii dawa nimetaja kwanza kila makabila, lengo muelewe vizuri. Hii dawa kwa mfano Wasukuma wanatumia hii dawa, haya majani kutibu chango la watoto. Lakini pia mmea huu ukitumia kama chai, yani mmea huu ukitumia kama majani ya chai, basi sahau kuumwa maumivu ya kiuno, sahau kuumwa maumivu ya mgongo na viungo. Lakini pia mmea huu wazee wakiwa wanautumia, basi ni ngumu kukumbana na mafua ya kila namna. Lakini mmea huu pia kuna baadhi ya watu huwa wanatumia kuondoa stress. Lakini pia mmea huu kwa mfano kwa watu wenye changamoto ya meno, harufu mbaya kwenye fizi, kutokwa na damu, basi kausha haya majani yake haya mnayoyaona, twanga, tumia kupigia mswaki. Tatizo la meno kwisha, tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa kwisha. Una mafua makali, chuma majani yake yafikiche, kisha weka puani. Baada ya dakika 15 piga tia, basi mafua kwa heri. Ni dawa nzuri pia ya kufukuza mbu haya majani. Ng'oa nzima nzima kama unavyoiona hapa, majani na mizizi yake, weka ndani, mbu mbio. Wanaenda kutafuta mahali pa kukaa. Pia ukichoma haya majani yake kwa moto, mbu humo ndani hatokaa. Kuna watu wanahangaika na mbu majumbani kwao, wakati wazee wetu walikuwa wanaweka baadhi ya vimti vimti, mbu hakanyagi humo. Sisi tunaleta usharubalo. Tumieni haya majani mbu, hatutaki watu mumwe malaria hapa. Lakini pia dawa hii ni kiboko. Chukua majani yake haya majani haya, weka kwenye ndoo ya maji, fikicha humo, oga mwili, unakaa sawa. Una stress zako, basi majani haya yana uwezo mkubwa sana wa kuondoa stress. Lakini pia muogeshe hata mwanao kabla ya kulala, basi utaona mtoto anapata usingizi mzuri kabisa, burudani kabisa. Wanawake, maumivu ya hedhi, damu haitoki kwa wakati na hata ikitoka inatoka kwa muda mrefu. Lakini pia ili upone hiyo shida, chukua majani yake haya, fikicha kwenye maji, hakikisha maji yanabadilika rangi. Yani chukua majani yake, fikicha pamoja na maji, kunywa mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 7, kisha leta ushuhuda. Mmesikia wanawake? Hatutaki msumbuliwe tena na masuala yenu ya hedhi. Lakini pia tiba ya miguu kuwaka moto. Chukua haya majani mnayoyaona haya. Haya majani ndugu zangu, leo mwisho nitaeleza niko wapi. Miguu ya kuwaka moto.
Chukua majani yake haya mnayoyaona, kisha changanya na mafuta ya taa, changanya na mafuta yanaitwa Sangoma Oil, tumia kuchua kwenye mguu wako. Ninakwambia miguu utaisikia kwa jirani ikiuma, miguu utaisikia kwa ndugu yako ikiuma. Wewe hutaumwa miguu kamwe, kama miguu inawaka moto. Tafuta haya majani, changanya na mafuta ya taa, changanya na mafuta yanaitwa Sangoma, saga saga, changanya pamoja, tumia kuchua. Hutoumwa miguu wewe na uzao wako. Amini hilo, mimi nawaambieni. Lakini pia wazee wanasema ni dawa nzuri sana ya kuondoa gesi tumboni. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na changamoto ya acid reflux. Hakuna dawa nzuri sana ya kutibu changamoto ya acid reflux kama haya majani. Tumia kuchemsha, kunywa kwa wiki 2, tatizo hilo likitaisha kabisa. Kiufupi, majani haya pia yana uwezo wa kutibu changamoto ya ini, moyo, mishipa ya damu na kuua virusi vya hepatitis aina yoyote ile. Kwa mtu anayesumbuliwa na swala la hedhi, nimeeleza hapo juu, tumieni. Mtu ambaye ana changamoto ya macho yake yanamwasha, basi tumia haya majani, loweka, tumia kuosha kwenye macho yako. Dawa nyingine kidogo ikiingia ndani, hutosumbuliwa na matatizo ya macho kwenye maisha yako. Lakini pia tiba kwa mtu aliyoingiwa na utomvu wa mnyaa. Kuna dawa fulani inaitwa mnyaa, ule utomvu ukiingiza kwenye macho watu wengi unawasumbua. Basi tumia kuoshea machoni kama umepata hiyo injury. Lakini pia kwa wewe kama ni mfugaji nyuki, basi mmea huu tumia kuhamishia nyuki, peleka sehemu nyingine unayotaka wewe. Mmea huu una uchawi ndani yake mmea. Ase. Lakini pia kama wewe ni mtaalamu wa kujambajamba sana, nilijua hapo wengi mtajua ni mtaalamu wa kutibu. Wewe kama ni mtaalamu unajambajamba mara kwa mara, basi tumia huu mmea kuchemsha, kunywa haya majani yake mara mbili kwa siku. Wagonjwa wenye degedege tumieni. Lakini pia kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vidonda vya koo, kichwa kuuma, mafua, basi tafuta haya majani, tumia kunywa. Lakini pia kama una kuku wanaumwaumwa sana, chukua hayo majani unayoyaona hapa, pikicha kwenye yale maji yake ya kunywa, wape wanywe. Magonjwa kuku wako watayasikia kwa jirani. Kama wewe una shida ya kupumua, tafuta huu mmea kisha chemsha, tumia kunywa mara mbili kwa siku, utakuwa vizuri. Una pressure, kunywa huu mmea. Ala, mtaka tueleze vitu gani vingine? Ndugu zangu, mmeziona hizi mbegu? Huu mmea una mbegu. Umeziona hizi mbegu hivi hivi hapa hivi? Humo ndani mna mbegu. Mbegu zake ni dawa nzuri sana kwa mtu anayetokwa na damu puani. Chukua nusa nusa, yaani chukua hii mbegu ya huu mmea. Kama una changamoto ya kutokwa na damu puani, chukua mbegu ya huu mmea, nusa tu puani, damu mbio inarudi kwenye mishipa yake. Kwa nini itoke kwa pua wakati na mishipa yake? Una changamoto ya kikohozi sugu, chukua majani yake haya, changanya na majani ya mbaazi, tafuna, kunywa, kikohozi kwa heri. Na mimi sasa ni kwa heri ndugu zangu. Niko na rekodi clips hii, niko hii njia inayoenda Mbeya. Umeona main road hii hapa, main road ni hii hapa kama mnavyoiona hapa. Sasa nilikuwa na rekodi hii clips, lengo ndugu zangu muelewe, nimetoka Njombe na wengi mnanifahamu, makao yangu halisi ni Njombe. Niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Huku nimekuja tu kurekodi hii clips kwa sababu niliona watu wengi, nakutana na simu za watu wengi wenye shida. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawakaribisha sana wale wote wenye changamoto za magonjwa. Niko na nafanya survey huku baadhi ya madawa, miti dawa, lengo tuwaletee update nzuri. Mmeuona kwa mfano huu mmea, umeona hii miba hii ni bonge la dawa. Ninawatafutia siku nitalitoa somo juu ya hii miba. Ni bonge la dawa, Wasukuma wanaijua sana hii dawa hii. Wasukuma mnaijua sana hii dawa, lakini leo siitoi hii. Ninawashukuru sana wale wote ambao mta like video hii, nitawashukuru sana wale wote ambao mtashare video hii. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.